Nani na unatokea wapi?
Naitwa Rehema Hamisi, natokea Mkundi.
Karibu mama, nini Mungu wa Nabii Joshua amekutendea?
Mimi nimekuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya kongamano lile la tarehe 3 Tanga.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nafuatilia lile kongamano, ilikuwa siku ya Jumamosi ya kongamano. Ilikuwa jioni kitu kama saa 1 hivi, taa za nyumbani zilikuwa zinaanza kuwaka na kuzima. Nilipomaliza kusikiza ile kongamano, nimeingia ndani, nikaa nasikia baridi. Baadaye tumewasha taa zile, lakini taa la nje likawa linazima na kuwaka, linazima mara linajipunguza mwanga, linajiongeza. Yupo mwanangu wa kiume wa kwanza akasema ngoja niende nikaliangalia, akachukua kigoda akaenda kapanda. Ile kufungua tu ile taa, yani kama vile kuna kitu kilikuja kikamsukuma, alizunguka hivi akafika naangukia kifua. Alitoka pale mtoto anatambaa, yani hata kupumua hawezi. Namuuliza nini hasemi. Nikatoka hapo nikamlaza chini sebleni, wakaja na wadogo zake wawili, tukakaa pale tumeomba. Nikawaambia dada zake leteni yale maji ya baraka. Nikaanza kuwa namwagia kwenye uti wa mgongo huu hapa, afu nikampindua akalala chali, nikaanza kumwagia kwenye kifua. Kitokeo cha hapo akainuka, nikamuuliza unaumia wapi? Akasema mimi naumia kifuani. Mama, kifua kinauma na mbavu zinabana. Nikamsogeza, maana alilala mlangoni, nikamuingiza ndani zaidi, nikamlaza kwenye sponge. Tukaendelea kuomba na wale wadogo zake, tumeomba tumeomba tumeomba, akainuka akakaa, akaa na hema tu vizuri. Nikamwambia basi chukua maji haya kunywa mara tatu. Akanywa mara tatu. Alivyokunywa mara tatu kakaa pale kapumzika, chakula kilivyoiva amekula vizuri tu, hamna hata shida. Tulivyomaliza, kabla hatujamaliza kula sasa kikageukia kwangu mimi. Yaani ile nimemaliza tonge, yani ndo nakaribia kushiba, kikapanda kichefuchefu ghafla, kikaja kikafunga kwenye koo. Nikamwambia naombeni maji ya baraka haraka sana. Nikachukua maji ya baraka yale nimekunywa, nikasikia kile kitu kimepotea. Kilivyopotea, wakati naingia kulala sasa kitandani, nimekaa kitandani ile naomba. Nilivyoomba mwili umesisimka, nikaanza kuingiwa na wasiwasi kubwa. Yaani mpaka yani zile yani yale maneno nilopanga kutamka yakapotea. Lakini nikamuomba Mungu nikasema naomba unisimamie usiku huu wa leo. Kanisimamia, nimefanya maombi, nimemaliza, nimelala. Nilivyolala kuna simu ikanipigia usiku. Nilishtuka kweli, najua labda ni simu ya matatizo. Kuangalia kwa sio simu ya matatizo, ni salamu tu ya ndugu jamaa. Basi nimeongea naye, nimemaliza, ilikuwa saa 7, nimelala. Nilivyolala roho ikaniamsha, ikaniambia hebu angalia saa, nikaangalia saa 8. Ikaniambia hebu omba. Nikaomba kukemea zile madhabahu za wawanga, yani madhabahu zote za kishirikina. Ile nimekemea, nimemaliza, nimelala. Nilivyolala, yani sijui ni Mungu mwenyewe aliamua kunioneshea wabaya wangu. Sielewi. Yani kamekuja kausingizi ka ovyo ovyo tu. Yani ambako sikuelewa kametoka wapi. Yani ile nimelala basi nimeanza kusikia ni sebleni kule sauti za ajabu ajabu, yani kila aina ya mdudu. Yani niko usingizini nazisikia kabisa, lakini roho ya Mungu, yani mimi huku nakemea. Baadaye roho ya Mungu ikaniambia hivi, amka, chukua maji ya baraka. Nimeamka, kuna roho nyingine ya kishetani ilikuwa dirishani, maana kitanda changu kipo dirishani, iko dirishani inanicheka, yani nasikia kabisa, yani mtu ananicheka afu mwanaume. Nikachukua yale maji kwenye dumu langu lile pale, nikafungua. Yani ile nimefungua ile roho ambayo ilikuwa dirishani ikakimbia inacheka. Mimi nikasindikia maji huko huko, nikasema kwa jina la Yesu. Afu nikatoka sasa sebuleni, nimefungua mlango wa chumbani nikasimama. Nikaona yani wanyama yani hata sielewi, mbwa, vimbwa vidogodogo, panya, njiwa, yani vindegendege vingi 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 sebuleni vimekaa juu ya ndoo, kwenye beskeli, yani ni vimejaa kibao. Nikachukua yale maji nikawa namwagia, nasema kwa jina la Yesu, vinahama vinakimbia, mara vingine vinanitisha. Mimi tu nakemea na mwaga yale maji. Baadaye akatokea panya alikuwa juu ya beskeli, akaja kutaka kunipandilia, mimi nimemkanyaga na mguu nikakemea, nilivyokemea karuka. Alivyoruka na mimi nimeruka, kakimbilia chumbani. Baadaye alivyokimbilia chumbani ndio nimeshtuka kwenye ndoto. Kwa hiyo yani mimi shuhuda yangu ni hiyo. Kwa sababu yani nisingekuwa yani nategemea madhabahu hii au yale maji nisingekuwa nayo. Mimi siku hiyo ilikuwa ni siku ya kufa mimi na mwanangu.
Baada ya maji ya uponyaji sasa unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri, lakini ila wakati nakuja nilikuwa nasikia yani kwenye koo hapa, yani kilungulila si kilungulia, kinakwangua vibaya mno mpaka tumbo linauma, lakini mpaka saizi ninavyoongea kilungulila hamna, ila tumbo tu linakoroga.
Makofi kwa Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Asante sana, Mungu akubariki sana. Na baba yetu Nabii Joshua, muda mchache unaofuata na kwa anakuja kwa ajili ya kuhudumia, utafunguliwa na nyumba yako itafunguliwa kabisa na watoto wako watakuwa huru kabisa. Mungu akubariki sana. Makofi kwa Mungu wa baba yetu Nabii Joshua.